Weekend ya jana ilikuwa ni weekend ya moto kwelikweli, kitu ambacho wananzengo walihakikisha hawakosi popcorn, bando haliishi, na kama likiisha atagongewa jirani atoe password ya wifi, au sio? Sasa story ambayo ilikuwa kubwa sana ni story ya Niffer na Anko T, walibaruzana kwelikweli. Ni mibaruzano ambayo ilitufanya tusijutie kukaa mtandaoni. Hawa ni marafiki na washikaji ambao wamefanya vitu vingi, lakini jana iligeuka kuwa paka na panya. Alianza Anko T kuzungumza baada ya kusema kwamba Niffer ana roho mbaya, mnafiki, alimpelekea product zake zile za lips na akaziweka kwa muda mwezi mmoja, alafu akaja kusema kwamba hakuna mteja ambaye amezinunua zaidi ya hizo products 200. So baadaye Niffer naye akaja kuzungumza vitu vingi, akaja kuyamwaga na kumwagika kwenye ukurasa wake Instagram. Story ya Anko T nimeiweka kwenye video hapo, kipicha utakutana nayo video ya kwanza kabisa. Sasa hapa tutakuja kuangalia kitu ambacho alikizungumza na alikiandika Niffer siku ya jana, mwanzo mpaka mwisho. Huu ndo ukweli wote ambao uliukosa kwa siku ya jana. So Niffer alianza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, mazungumzo na chats zote ambazo alikuwa ameziweka na amekuwa alizokuwa akiwasiliana na Anko T kabla haya yote hajatokea. Kwanza alianza kuandika, jamani, nimechoka kuchafuliwa. Kila siku mtu anaposhindwa kunitumia, I work so hard. Hakuna siku niliomba wakala wa mtu. Niliweka post Insta story kumpongeza huyo mtu wenu. Nikapokea voice note hiyo, na kwa jinsi huyu mtu alivyokuwa anaziposti niliamini ni nzuri sana. Nikakubali mpaka idadi ya kuzileta alitaja yeye kuwa nikuletee idadi fulani, na wakati huo nilikuwa India. Kuna kipindi ambacho Niffer alikuwa India. Sasa hapa akashare na chats ambazo naziona hapa. Of course Anko T aliandika na kupenda boo, thanks so much. Niffer akaja kumjibu na akili sana we Twalib. Anko T anaitwa Twalib. So hapa akaja kuandika Allah kufungulie na kuneemeshe sana sana sana. Anko T akaja kujibu asante sana. So hapa kuna voice note ambayo inaonyesha Anko T aliituma, kwa hiyo nitakusikilizisha hii voice note ambayo imewekwa kama ushahidi na Niffer kupitia hii Insta story yake. So hapa tumsikilize kwanza Anko T then tuendelee.
Posti na wakala sababu niposti mawakala kesho. Yaani wakala wangu wa kwanza ni lazima uwe wewe hapo. Wewe yaani lazima muamala wote mimi ndio wakala wa kwanza. Kwa sababu huko unakuja na eka eka hilo. Na mimi huku ni siku na ukuja wewe na eka eka, na mimi huku nakuwa na mimi zikifika product na kuja kufanya eka eka yangu mpya. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni wakala. Wewe yani ni wakala. Kwa hiyo unapofunga product, niwekee mimi hela ya kununua hizi lip balm. Lazima watu waje kuzifuatia kwako pale. Tena wewe kwa sababu ni mkubwa, yani lazima uweze kununua stock zaidi ya lip balm 100. Zenye shade za pinki 50, zenye shade za nini 50.
So hii ilikuwa ni voice note ya kwanza, ambapo huku mara pili akaja kuandika jamani, narudia, sina roho hiyo. Sina, kwani Wix wananilipa, Skin by Lux wananilipa, kwa nini usikubali kukosolewa? Akaandika, au mfano basi mimi dukani kwangu hazijaenda, kwa nini unilazimishe? Wateja wangu kama wazitaki, kwa nini unilazimishe? Na hapo mimi ndo nilikuwa na kushauri hadi namna ya kuweka package ili ziwe na thamani zaidi. Na hapa kuna chats nyingine ambazo zinaonekana zilikuwa zinachatiwa na Anko T na Niffer wakipongezana na wakishauriana jinsi ya kufanya vitu, na kuna voice note nyingine ambayo inawekwa hapa, mambo ni kwa ushahidi zaidi.
Chini kwa rejareja. Ila kwa mawakala, kwa sababu nataka nitengeneze wigo mkubwa wa mawakala, na wauzia shilingi 15,000 tu kila wakala, ili wakala naye apate 5,000 5,000. Kwa hiyo hapo ukipurchase hata pisi 200 umekosa nini? Tena hapa nitumie labda message, andika T, I would like to be your wakala at you nini, ili nilinkishe sasa hivi ni screenshot hapa, jambo liende, ni screenshot niende, labda mimi nitanunua nitapurchase za kiasi hiki hivyo na hivyo, na kuwa wakala wa Sinza, yani duka lako lilipo.
So unaweza kaona namna ambavyo alikuwa na chat, mawasiliano yalikuwa mazuri, walikuwa wanapigiana kabisa hapa mpaka wanaonekana kuna baadhi ya chats zinatumwa na kuna namna ambavyo mazungumzo yalikuwa yanaenda sawa kabisa, lakini baadaye jini mkatakamba akapita. Sasa Niffer anaendelea kuandika, anaandika wakati natuma hizi tarehe 16 mwezi wa 9, lip gloss zilikuwa dukani kwangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nikipaka na baki na weupe mdomoni. Mimi nilikwambia kama mfanyabiashara kutokana na feedback za wateja. Najua ni mara ya kwanza umezitoa, unahitaji kufanya research, kujua soko linataka nini, wapi umekosea, ila next time ulete kitu kizuri. Alafu mimi namwambiaga mpaka mamangu, wateja wangu mimi nawapenda ile ya ukweli, sio kinafiki. Nafurahi wakiridhia, ndio maana silali na kesha nafanya kazi, nahangaika na mavisa muhimu niwaletee kitu ambacho wao watakipenda. Nisiporidhika nachopata napata tabu kuuza, kaandika hivyo. Lakini baadaye akaja kuendelea hapa, kaandika mfano hii hapa, unaona huo weupe chini ndo zinavyofanya zinaanza huo weupe, siwezi mimi kukataa kuuza kitu kizuri, never. 20,000 ni pesa kubwa sana, jitahidi tu waambie kiwandani kwako wakuwekee kitu kizuri, trust me, akaandika hivyo. Baadaye akaja kuendelea huku tena akaandika, na bado unasema mimi nilitaka unipostie bidhaa zangu wakati hujazitumia. Twalibu, uliyenunua hizi ni nani? Hivi vitu ulinunua wewe jamani? Kwa nini lakini mko hivi binadamu? Au sababu mnajua huwa siongeagi kabisa, alafu mimi situkani wala siweki matusi, naongea uhalisia wa fakti zilizopo, kuelewesha umma vizuri. Sasa hapa aliweka mpaka mahesabu, lakini baadaye akaja kuandika huku, silali nafanya kazi full time, nawapenda sana wateja wangu. Akaandika vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamuhusu huyo Anko T ambaye amezungumza mambo mengi sana. Anko T video yake by the way niliposti, nimeweka kwenye mitandao, kwenye peji yetu hapo utakutana nayo, lakini kwa kuiweka story vizuri kutokana na vitu vingi ambavyo amezungumza Niffer, kwa sababu hapa tumeangalia upande mmoja sana, basi turudi tu hata kwenye moja kati ya page ambayo inawezekana ikawa imeposti video ya Anko T akiwa anazungumza, then tutakuja kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemfanya Niffer azungumze vitu hivyo vingi zaidi. Anko T kazungumza vitu vingi sana by the way, vingi mno. So hii ni moja kati ya video ambayo alikuwa anazungumza hapa.
Nikamwambia sawa, asante sana dadangu kwa support. Ule usiku nika screenshot na nili yake. Mimi sio mchoyo wa fadhila, sijaumbiwa hiyo tabia. Halo upo eh. Nikamposti asante dada yangu kwa support, hivyo ndio mtu wa kwanza. Zikaenda ikaeka za glossy, tukaingia tukatoka, tukaja tukamaliza, tukatoka tukaingia, mpaka mimi nimerudi Tanzania. Mungu arudi, glossy zilichelewa kwa sababu mzigo unapotuma kuna mambo mengi kwenye cargo hizo. Mzigo ukachelewa, lakini ukafika baada ya wiki. Nikatoa glossy kwa nakumbuka mimi kipindi naziuza kwa mawakala, mashahidi mawakala zangu hapo watakuwepo. Walinipigia wakanambia kila wakala alilipa hela, hakuna wakala asiyolipa hela. Kasoro yeye hakulipa. Hapo mbele nitaenda kupiga nyimbo kasoro yeye. Yeye ni wa namna gani, una moyo wa peke yako ndugu yangu uelewe. Wakilaya wote wanakuvizia utoke. Hiyo nyimbo itapiga mbele. Sio maana vizuri. Nilipofika Dar es Salaam nimefika nikamaliza, nikaona binadamu tuna roho ya kugafirika. Labda huyu aligafirika hakulipia, lakini pia siwezi kumnyima mzigo wake. Nikachukua ule mzigo akiwa hajaulipia nikauweka pembeni. Nikatoa mzigo wote uliolipiwa, wichi ukaisha. Ukaisha, wateja mawakala wakapata. Haya, mimi nikabakia na pisi chache za kuweka dukani. Ndugu zangu, hiyo wiki niliyorudi nikawa na busy ya kufanya shoot za nini, nika launch, nikamwalika kwenye launch. Hakuja, akaja basi nini, akaniuliza nielekeze na vaaje, nikamwelekeza, akufanyaje hivyo. Hakuja, nikapotezea. Mtu anakuwa na mambo mengi. Ujue kuattend party ya mtu, hauwezi kumchukia mtu kwa nini hakuja kwenye party yako.
So huu ni ufupi tu wa kitu ambacho alikuwa anakizungumza Anko T. Kwa hiyo story nzima ilianzia kwenye hizo lip gloss ambazo zimewafanya watu wa enjoy, wapate burudani, wengine wakiumia kwa sababu kila mmoja anamkubali mwenzake, au sio? So ni story ambayo imekuwa kubwa sana na nimekuwekea hapo. Wewe unadhani kwa upande wako nani ambaye alikuwa na makosa, nani ambaye alizingua? Niandikia hapo kwenye sehemu ya comments.